Kampuni ya Al-Mansour au TEA Tanzania, ambao ni wauzaji na wasambazaji wa magari aina ya Isuzu nchini, imezindua maonyesho ya siku tatu ya magari hayo jijini Dodoma, ikilenga kuboresha sekta ya usafirishaji na uchukuzi kwa kutambulisha teknolojia za kisasa kwa wadau mbalimbali wa sekta hiyo muhimu. Akizungumza katika hafla hiyo, Bi Sandra Njage, meneja wa mauzo kutoka Isuzu East Africa, amesema lengo lao ni kukuza uchumi wa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Hivyo anaishukuru serikali kwa kuzidi kuwaunga mkono katika biashara yao, na tayari wameshashirikiana na taasisi mbalimbali hapa nchini ikiwepo shirika la umeme TANESCO.
Isuzu East Africa ni kampuni ya kuunda magari ambayo tumekuwa tukiunda magari kwa miaka karibu 50 katika jumuiya la East Africa katika Nairobi, na tumekuwa tukiuza katika nchi ya Tanzania. Tumekuwa nchi ya Tanzania kwa muda mrefu na kwa miaka 5 ambayo imepita, kupitia partners wetu dealership Al Mansour ama Isuzu Tanzania, tumeweza kusupport serikali ya Tanzania katika taasisi kadhaa kwa serikali na pia katika private sector, na tunashukuru sana kwa hiyo support ambayo tumepokea katika nchi ya Tanzania. Tutakapoendelea kusupport na kujiunga katika taasisi kadhaa ambazo nchi ya Tanzania inafanya, tunawahakikishia kuwa tutawapatia products ambazo ni za kuaminika, zitaweza kufanya ile kazi ambayo serikali na private sector wanatarajia zitafanya, na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tuko hapo katika kuhakikisha kuna spare parts na pia kuna after sales support. Kwa hivi sasa tuko na after sales outlets 25 kwa nchi ya Tanzania, na tunawahakikishia kwamba kuwa tuko tayari kuendelea kujiunga na serikali na kuendelea kusupport ujenzi wa taifa ya Tanzania. Ombi letu kama Isuzu East Africa, magari ambayo yanaundwa hapa Jumuiya la Afrika Mashariki ya Isuzu yanaundwa, kila kitu inaundiwa hapa Afrika Mashariki, na hayo ndio magari ambayo tunashughulikia, tuna support serikali nayo katika taasisi ambazo serikali iko kwazo. Kwa hivyo ombi letu ni kuwa serikali ya Tanzania iweze kuendelea kusupport local manufacturing, local assembly kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
In a short period of time of 4 years, we have got a lot of support from the government here. My colleague, she mentioned that we got a big business with TANAPA. We have got a big business with TANESCO. We have a big business with Tanzania Forest Service. We have big business with Tanzania Port Authorities. But all of these businesses which we have done, they are on the trucks. But we also have pickups which are equally good or probably one of the best in terms of reliability and fuel economy. So if you are asking about some support which we need from the government, is that they should also give us some chance to induct our products of the pickups and new SUV into the fleets of the government where there are other brands selling there. That's the little support we need. As regard trucks, all the government department had Isuzu trucks, so they have come back to us and giving us support.